Mwimbaji mmoja nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Jay-Z amewahi kusema kwamba you are your greatest product, akiwa na maana ya kwamba wewe ni bidhaa yako kuu. Kila mmoja wetu katika jamii husika ambayo anaishi amewekwa kuwa bidhaa ambayo wengine katika jamii hiyo watanufaika na uwepo wake. Na ndio maana katika kitabu cha Ayubu 1 fungu la 8 Mungu anamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ina maana ya kwamba Mungu alimwona Ayubu kuwa ni bidhaa bora ambayo watu katika dunia wanapaswa kujifunza kupitia yeye, na ndio maana anajivunia uwepo wake kwa Shetani. Ndivyo ambavyo nasi pia tunapaswa kuwa katika jamii zetu. Kama bidhaa ambayo tumewekwa katika jamii husika, tunapaswa tuwe na uwezo wa kutangazwa na kuuzika kwa wanajamii. Kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza swali kwamba je, yeye katika jamii yake jina lake linapotajwa kwa watu wengine, wanaona sifa gani kwake ambazo zitawafanya wao waendelee kujifunza na kuimarika zaidi katika maisha yao. Inawezekana ukawa ni mzazi ambaye una watoto. Je, jina lako linapotajwa kwa watoto wako, wanaona sifa gani kwako ambazo zinawafanya wao waendelee kujifunza zaidi kupitia wewe? Lakini pia inawezekana ni mfanyakazi ambaye uko kazini. Wafanyakazi wenzako wanapotaja jina lako kwa mara ya kwanza, wanaanza kuona sifa gani kwako ambazo zitawasaidia wao kukua zaidi na kujifunza maarifa mbalimbali juu ya kazi ambayo unaifanya. Lakini pia inawezekana ukawa ni mwanafunzi ambaye uko shuleni. Je, wanafunzi wenzako wanapotaja jina lako, wanaona kitu gani cha kipekee kwako ambacho kitawasaidia wao kukua zaidi katika maisha yao? Ni kitu cha pekee ambacho kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza katika maisha yake. Lakini pia bidhaa yoyote lazima iwe na uwezo wa kukidhi mahitaji ya watumiaji. Na ili tujue kwamba bidhaa hiyo inakidhi mahitaji ya watumiaji, lazima tuwaulize wanaoitumia bidhaa hiyo. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 41 fungu la 38 tunaona kwamba Yusufu akiwa Misri, Farao anaambia watumwa wake, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ina maana ya kwamba Yusufu alikuwa ni bidhaa bora ambayo ilikidhi mahitaji ya watu wa Misri. Ndio maana mfalme Farao anamuona Yusufu kama ni mtu wa thamani katika nchi hiyo, kwa namna ambavyo uwepo wake uliweza kuponya mahitaji yao ambayo walikuwa wanahitaji ili waweze kuishi. Nasi pia tunapaswa kujiuliza katika maisha yetu, jamii inayotuzunguka hutuona sisi kama hitaji lao? Je, wanajamii wanapopata na changamoto fulani katika maisha yao, hata kama si ya fedha, inawezekana ni ushauri tu. Je, mtu anapopata changamoto yoyote ambayo inahitaji ushauri, hutuona sisi kuwa ni watu wa pekee ambao tunaweza kuwa sehemu ya msaada na suluhisho la matatizo katika maisha yao? Kila mtu anapaswa kujiuliza swali hilo la msingi na la muhimu sana kwetu sisi kama bidhaa ambayo inaishi katika jamii zetu husika. Inaweza isiwe ni changamoto kubwa ambayo inakuhitaji wewe kutoa gharama kubwa kuitatua. Inawezekana tu ni uwepo wetu katika jamii unaweza ukawa ni sehemu ya faraja na kutoa funzo kwa watu wengine kuendelea kuimarika na kuhamasika kuishi maisha ambayo yana mwelekeo chanya. Je, ndivyo tulivyo katika jamii zetu? Uwepo wetu ni sehemu ya watu wengine kujifunza kupitia sisi, au uwepo wetu ni sehemu ya faraja kwa watu wengine? Kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza na kutengeneza maisha yake kuwa bidhaa bora ambayo kila mmoja katika jamii atanufaika kupitia uwepo wake, na zaidi ya yote Mungu wa mbinguni atajivunia uwepo wake duniani.